Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, kipindi cha Noeli, mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 5, aya ya 5 hadi ya 6 na aya ya 8 hadi aya ya 13. Na somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 12 hadi aya ya 16. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Ikawa Yesu alipokuwa katika mojawapo ya miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu, alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake, akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma ukamwondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, sehemu ya maandiko matakatifu tuliyosikia hivi punde inaonyesha utume wa Kristo katika maisha yetu halisi. Yesu anamponya mtu mwenye ukoma, akionyesha huruma yake na uwezo wa kipekee wa kuponya. Ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya sana katika jamii ya Kiyahudi kwa sababu wagonjwa wengi wa ukoma walionekana kuwa najisi na walitengwa kutoka kwa familia zao, marafiki na jamii. Hii ilikuwa hali ya kimwili na kijamii yenye maumivu makubwa. Mtu huyu alikuwa na hali ya kukata tamaa kutokana na changamoto za ugonjwa huo, lakini alikuja kwa Yesu akiwa na imani na matumaini akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Katika ombi hili kuna mambo yanayoweza kututafakarisha hapa. Jambo la kwanza, imani na unyenyekevu wa mwenye ukoma. Mtu huyu mwenye ukoma alijua hali yake na akaja kwa Yesu kwa imani akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Huu ni mfano wa jinsi tunavyopaswa kumkaribisha Mungu tukiwa wanyenyekevu na tukiwa na imani kuwa anaweza kutenda lolote kwa mapenzi yake. Yesu alimtakasa mtu huyo mara moja kwa neno lake, akionyesha mamlaka yake juu ya magonjwa na unajisi. Huu pia ni mfano wa jinsi Yesu anatufanya upya kiroho. Tunapokuja kwake kwa toba ya kweli, hatuachwi vile tulivyo. Anatusafisha na kutufanya upya. Hata sisi huenda ni wagonjwa wa ukoma kutokana na mienendo ya maisha yetu na kupelekea kuwa mbali na jamii zetu kama Wakristo wenzetu, ama kujitenga wenyewe au kutengwa kutokana na mienendo yetu ya kutopendelea kusali na mambo mengi ya kidunia yakawa yanatuzonga. Huo ni ugonjwa ambao bila kumwendea Kristo kwa karibu na kuomba huruma yake hatuwezi kutakaswa na kurudi katika jamii zetu. Lakini tukimwendea kwa imani na matumaini, basi yeye ni mwingi wa huruma na ataweza kututakasa kama mkoma huyu. Jambo la pili, huruma ya Yesu. Yesu alimgusa mtu huyo, kitendo ambacho kilikuwa cha kijasiri kwa sababu ukoma ulikuwa ukichukuliwa kuwa najisi. Hii inaonyesha kwamba huruma ya Yesu haijali vizuizi vya kijamii au vya kidini. Anatufundisha kuwa hatupaswi kuacha woga au hukumu za watu kutuzuia kusaidia wengine. Yesu hakusita kumgusa mtu huyo, ingawa kimila kugusa mtu mwenye ukoma kulionekana kama kujinajisi. Hii inaonyesha upendo wa Yesu usio na mipaka na kwamba hakuruhusu mila au vikwazo vya kijamii kumzuia kusaidia wenye uhitaji. Mguso huu haukuwa wa mwili tu, bali pia wa kiroho. Ulionyesha kwamba Yesu hana woga wa kuhusiana na wenye dhambi au waliotengwa kwa lengo la kuwakomboa kutoka katika utumwa wa dhambi. Je, ni mara ngapi tumekuwa waoga kutekeleza jambo la kutoa msaada kwa watu waliotengwa kwa kuogopa sheria na vikwazo vilivyopo katika maisha yetu? Kumbe, Kristo anatufundisha kuwa tunahitaji kujitoa zaidi kwa ajili ya watu wenye uhitaji kama mkoma yule. Upendo wa Yesu unatufundisha kwamba hakuna hali yoyote inayotufanya tuwe mbali na huruma ya Mungu. Jambo la tatu, unyenyekevu na utii wa Yesu. Yesu aliheshimu sheria ya Musa, rejea Walawi sura ya 14, ambayo ilielekeza mtu aliyepona ukoma kwenda kwa makuhani ili kuthibitishwa kuwa amepona. Makuhani walikuwa waamuzi wa hali ya usafi wa kidini. Kwa kumwambia mtu huyo aende kwao, Yesu alitoa ushahidi wa moja kwa moja kwa makuhani kuwa nguvu zake ni za kimungu. Hii inaonyesha kuwa Yesu hakutaka kutangaza matendo yake kwa kujisifu, bali aliheshimu taratibu za kidini zilizokuwepo. Hii inaonyesha unyenyekevu wa Yesu na jinsi alivyotaka utukufu wote umrudie Mungu. Je, tunapofanya matendo mema, tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu au kwa ajili ya kusifiwa na watu? Ushuhuda wa maisha yetu unapaswa kuwa njia ya kumtukuza Mungu na kuwahimiza wengine kuamini. Katika unyenyekevu wa Yesu tunajifunza kuwa matendo yetu mema tuyatendayo yawe kwa ajili ya sifa na utukufu kwa Mungu na sio kuwaonyesha watu kuwa ni uwezo binafsi. Mara kadhaa huenda tumekuwa tukijipatia sifa hizo bila kujua Mungu ndiye muweza wa yote. Hivyo tuombe neema ya Mungu Roho Mtakatifu tuweze kuwa wanyenyekevu kama Kristo alivyo mnyenyekevu. Jambo la nne, maombi ya faragha. Yesu alienda mara kwa mara mahali pa faragha kuomba. Hili linatufundisha umuhimu wa kujitenga na shughuli za kila siku ili kupata nguvu za kiroho na kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Yesu anatufundisha kwamba uhusiano wa kina na Mungu hauwezi kujengwa bila muda wa faragha na maombi. Mara nyingi alijitenga na umati ili kuomba na kuzungumza na Baba yake. Hili linaonyesha umuhimu wa maombi katika maisha ya kila Mkristo. Maombi ya faragha ni mahali tunapopata nguvu, mwongozo na utulivu wa kiroho. Je, sisi kama wafuasi wa Kristo tunatenga muda wa maombi ya faragha kila siku, hata katika shughuli nyingi? Na kama tunatenga, kumbe tunapaswa kufanya sala zetu kwa moyo ili kuwa imara zaidi katika imani yetu. Hitimisho. Tukio hili linatufundisha kuwa Yesu ni mponyaji wa mwili na roho. Anatualika tumwendee kwa imani, unyenyekevu na tumaini bila kujali hali zetu. Anatupenda na kutufanya wapya tunapokumbwa na hali za kukata tamaa au changamoto. Je, tuna imani vya kutosha kumwendea Yesu? Mtu mwenye ukoma anatufundisha kuwa Mungu anaweza kutusafisha na kuturejesha hata tunapokuwa tumevunjika kabisa. Ningependa kuhitimisha tafakari yetu ya leo kwa kujiuliza maswali yafuatayo ambayo yatatuongoza kutafakari vizuri.